Kwanza kuhama, mtu kuhama chama ni kikatiba, haizuiliki kisheria kwa katiba yetu. Ukizungumzia katiba ya nchi hii, kila mtu anaweza kujiunga na kutokujiunga, kuhama chama moja au nyingine. Lakini kinachowaumiza wananchi ni kwamba wananchi wamepiga kura, wameweka foleni, alafu na waacha. Kwa kweli inauma, na niwaambie wananchi, sio Arusha, Iringa watu wamehama, Simo watu wamehama, Hai, wapi, Ngorongoro. Na mimi niwaambie hawa watu wameishiwa pumzi. Hao madiwani wanaohama wameishiwa pumzi, hasa diwani wa Arusha mjini, kwa kazi ambayo inafanyika kwenye kata zao. Ukiona diwani anahama, huyo kaishiwa pumzi. Kwa mfano diwani wa Kaloleni, tumeweka lami zote hapa. Sasa tumeweka generator standby kwenye kituo cha afya ya Kaloleni. Hakuna kero Kaloleni. Diwani unahama, unaenda kufanya nini? Kaloleni kuna kero gani? Diwani wa Murie Credo, Murie tumpeleka huduma zote, kituo cha afya, tupeleka barabara, mitaro, sasa tunapeleka na lami, kituo cha polisi, ofisi nzuri ya kata. Diwani unahama. Diwani wa Olmot wa hapa huyu Sunya hapa unahama, sasa hivi napeleka lami pale. Sasa anakimbia maendeleo, alafu unasema unamuunga mkono. Na mimi namshukuru rais alizungumza juzi kwamba huyu meya anafanya kazi vizuri. Sasa kama mimi nafanya kazi vizuri, huku unajiondoa unasema nikiwa huku sifanyi vizuri. Rais mwenyewe anasema tunafanya vizuri. Mimi nafikiri hao wameishiwa pumzi. Hao waliohama ni wale ambao hawakujua majukumu ya diwani. Kazi ya diwani haina maslahi makubwa. Ina posho tu ya vikao ya 60,000. Sasa wanaona labda walikuwa diwani unataka kupata hela nyingi, hao wamekosa malengo ambao walikuwa wameyawaza. Kwa sisi ambao tulikuwa kwenye siasa tangu kijiji, kitongoji mpaka leo nimekuwa meya, sisi wala hatuwazi. Na ukiangalia wanaohama ni wale dhaifu, wale ambao ni dhaifu. Hata ukija halmashauri hawana hoja. Hawana hoja kwa sababu kama maendeleo yameenda kwenye kata yao. Diwani anakuambia namuunga mkono rais kwa sababu huku kwenye CCM ndio kuna maendeleo. Haya barabara za Kaloleni, barabara imetoka Friends Corner mpaka imeenda dampo. Waliotekeleza si wajibu watu ni sisi. Sasa unahama nini? Kwa mfano diwani wa Sinoni hawezi kuhama. Mimi kwenye kata yangu lami imetoka Sombetini imevuka Sinoni, inaenda Lemara, inatokezea Jiro TANESCO. Unahama unaenda wapi? CCM wenyewe wanafurahia. Yaani mimi naambia CCM wenyewe wanafurahi, wanasema hao watu walikuwa wapi miaka yote? Wananchi wa Arusha wanafurahi. Kwa hiyo diwani akihama ni pumzi imeisha. Kwanza amesema ni fununu. Sasa alafu nahama naenda wapi? Kwa mfano mimi nimeshakuwa diwani, sasa ni meya. Hivi nahama naenda kuwa nani? Haya, amehama Ngoi, amerudi halmashauri.
Hapana.
Sasa ameachwa. Amehama huyu diwani wa Murie Credo. Sasa hivi uko mtaani. Kwa wacha waendelee kudanganywa, hata wao waliohama hawatarudi. Meya unahama unaenda kwa nani? Heshima yangu hapa ni kubwa. Mimi ndo napokea viongozi wote wa kimataifa wakija, hata kina Raila hapa, kina Uhuru. Kama ni sifa ninayo, nahama naenda kwa nani? Nikawa raia wa kawaida. CCM wenyewe wanalalamika. Na mimi nawaambia kwa halmashauri hii, kwa kazi inayoenda mpaka 2020. Mimi narudi kwa meya. Mimi ni meya wa temu mbili. Wananchi wa Arusha wajue kwamba 2020 kwa kazi itakayofanyika kuanzia tulikoanza mpaka 2020 wataturudisha wenyewe na watafunga, wataweka foleni kutupigia kura, na mimi nitakuwa meya wa awamu ya pili, mimi sio awamu moja. Na ama wapi? Wao wanaowaza kuhama waambie mimi nawaza kuendelea. Kazi yangu ni kuhakikisha wananchi wanapata wenye hitaji, na hiyo ndio eneo peke yake ambao wananchi wa Arusha lazima wajue kwamba kuna meya kichwa hapa. Kwa sababu kama mikopo miaka 5 milioni 50, leo miaka 2.5 bilioni 3, nani anafanya vizuri? Alafu unasema eti najiondoa na muunga mkono. Unatakiwa CCM watoke kule, nitakiwa madiwani wa CCM wajiondoe, wajiunge Chadema. Kama ni kuungwa mkono ni sisi. Unaondokaje kwenye neema uende kwenye shida iliyozoeleka? Huko nyuma barabara yani haijengwi ya lami. Sisi leo tunaweka mapato ya kujenga kilomita 2 kila mwaka ya lami. Huko nyuma hata nusu kilomita walikuwa wajengi. Madarasa yalikuwa yanajengwa mitatu kwa miaka miwili. Leo najenga madarasa 100 kwa miezi mitatu. Madawati tunanunua wenyewe. Matunda ya vyoo sasa hivi ndio tunaweka nguvu kwa ajili ya ratio ya vyoo. Sasa unapotaka mimi nitegemea leo wananchi ndio sasa, na bahati nzuri wanakimbia madiwani, lakini wananchi bado wana imani na sisi.
Hapa hamna atakayetoka mpaka 2020, na 2020 tutabanana tena hapa hapa kwenye jiji. Lazima niwe meya wa mbili.